Haleluya! Ni wakati mwingine tunapojiandaa kumwambia Yesu ni yeye peke yake. Unajua, kuna baadhi ya watu hawaelewi maana ya kuabudu. Yaani tunapozungumzia kuabudu, mtu mwingine anafikiria labda ni kuimba nyimbo za taratibu. No, hata nyimbo za romance ni za taratibu, lakini hapa tunamaanisha the internal emotion, kitu cha ndani ambacho kinaelezea uhalisia wa Mungu, ambacho kinavuta nguvu ya Mungu inashuka katika maisha ya mtu. Ndiyo maana ya kuabudu. Kuabudu, ndugu yangu, kunaambatana na kutaja sifa za jina la Yesu. Kuelezea kwa lugha nyingine, unaelezea ukuu wa Mungu, matendo ya Mungu. Angalia, kuna watu wanaimba vizuri, huwezi kuamini. Hapa ndipo tunapomwabudu Bwana kwa jinsi hiyo. Tunasema, Bwana, angalia mtu fulani ameimba, amekusifu. Angalia Daudi katika vitendawili vyake, katika methali zake amekuelezea katika sura 150. Sulemani katika kitabu chake cha Mithali amekuzungumzia kwa namna ya mafumbo katika sura kubwa na pana zaidi. Kwa hiyo utagundua kwamba kuabudu ni kutaja sifa za Bwana, naye Bwana anashuka hapo, anaijaza roho yako. Haleluya! Sasa tunaenda kumwambia Yesu ni yeye peke yake wa kuabudiwa.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, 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 wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, Utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima.